Ukaguzi wa magari ya shule, lengo kubwa kubwa sana kuhakikisha kwamba magari hayo yanatoa huduma ambayo iliyo salama, watu wanakuwa na uhakika kwamba watoto wao wanapotumia magari haya kwenda na kurudi kutoka shule wanakuwa katika hali ya usalama. Kwa hivyo kabla shule hazijafunguliwa, tumetaka kujiridhisha kwamba hayo magari yatakapoanza kutoa huduma ya utoaji wa usafiri kwa wanafunzi wetu, maanake kwamba yanakuwa katika hali salama, yanawafikisha vijana wetu shuleni na kuwarudisha majumbani kwao katika hali ya usalama. Na lengo jingine ni kutaka kujiridhisha kwamba wamiliki wa magari hayo, je, wamejihakikishia kabisa kwamba taratibu zote za kisheria, leseni za kuwaruhusu kubeba wanafunzi, ajira kwa madereva, kwa sababu tunataka madereva wanaotoa huduma hii ni wale ambao wenye sifa, ni wale ambao wana leseni zinazo madaraja yao yanawaruhusu kuendesha magari kama haya. Kwa hivyo hapo tumejiridhisha na bado tunaendelea kwa wale ambao hawajaleta leo, wachache waliobaki, tunaendelea na zoezi hilo kesho. Kwa hivyo niwaombe sana wamiliki wengine ambao hawajaleta magari yao kwa ajili ya zoezi hili walete. Lakini pia nitoe tahadhari kwenu nyinyi madereva na makondakta kufuata na kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zote za usalama barabarani. Moja, kuna desturi ya kujaza watoto sana kwenye magari. Hilo tutaendelea kulichunguza na dereva au kondakta atakayewajaza wanafunzi kupita kiasi ambacho kinatakiwa kwenye gari, hatutashindwa kuchukua hatua. Kwa hiyo zingatieni sana hayo. Katika siku za nyuma tumeweza kuona kwenye mikoa jirani magari yanapata ajali. Sasa unakuja kuhesabu watoto waliokuwa ndani ni kinyume na taratibu au leseni iliyowaruhusu kubeba idadi ya watu kubeba katika magari hayo, kitu ambacho usumbufu unapatikana kwenye bima katika kulipa fidia, kwa sababu watu wa bima wakiona kwamba inakuwaje gari ambalo la watu 30 au 31 lilibeba watu 50 au 45, inakuwa tatizo sasa kwa mmiliki kulipa fidia kwa namna nyingine na usumbufu kwa wahusika waliopata matatizo. Pale unapomwona mwenzako amefanya upuuzi, ukiona hilo kwamba tambua kwamba kunaweza kukatokea nini ajali. Kwa hivyo aidha unasimama au kumkwepa ili muepuke ajali. Lakini pia ukitambua, maana kwamba utatabiri kinaweza kutokea kitu kibaya sana hapo, ambayo ndio nguzo ya tatu, predict, tabiri. Lakini nguzo ya nne ni kufanya maamuzi ya haraka, kama nilivyosema kwamba hapa itatokea ajali kubwa. Ukiona umetambua hilo, basi tekeleza haraka sana, aidha kusimama kumpisha mjinga au kuweka pembeni kwa ajili ya kumruhusu tu huyu apite kwa ajili ya kuepusha hatari badala ya kushindana barabarani. Kwa hivyo niendelee kuwaomba madereva tuzingatie hizo nguzo tano za udereva wa kujihami ili watoto wetu ambao ni taifa la kesho, kwa sababu tunasema taifa lenye watoto, maana kwamba tunaweka akiba ya viongozi wetu wa baadaye, si ndivyo? Kwa hivyo ili taifa letu la kesho liweze kuendelea kupata huduma za usafiri, lakini waende shuleni wakapate elimu tunayetarajia kupata ili waweze kulitumikia taifa hapo baadaye. Kwa hivyo tumetoa maagizo kwamba yale manati yamefungwa fungwa chini na nini hatutaki. Kwa hivyo wanakwenda kurekebisha na yatakuja kukaguliwa tena. Lakini nisisitize tu tena kwamba kwenye magari haya lazima pawe na patron na matrons, kwa sababu wanabeba watoto wote wa jinsia zote mbili, wa kiume na wa kike. Sasa wanapohitaji msaada, kama ni watoto wa kiume basi wanakutana na yule patron ambaye yupo kwa ajili hiyo, lakini kama mtoto wa kike anapata tatizo, matron lazima anawasaidia. Kwa hiyo msisitizo huo pia.
Wameleta magari kwenye ukaguzi huu. Kulingana na ukaguzi tulioona wa viongozi wetu hapa, tunashukuru kwamba wametukagua magari yetu Wamejiridhisha kwamba yanafaa kubeba watoto, na sisi tunashukuru kwa ukaguzi uliofanyika, kwa sababu tunajua kwamba ni moja ya kudhibiti changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza barabarani.
Tungeomba liendelee kuwa endelevu ili kupunguza changamoto ambazo zinaweza zikatokea barabarani, na hii inapunguza hata kusimama simama kwenye vituo vya ukaguzi wa matrafiki, sababu hivi vitu vinakuwa vimekaguliwa.
Kwa hiyo ninatia nia sana kwa matajiri, tukitoa taarifa kumbe gari haiko vizuri, wawe wepesi sana wa kutoa vifaa, kwa sababu changamoto tunazopita barabarani wakipuzia, tunaweza tukaonekana wazembe. Ni vizuri zaidi tajiri akipewa taarifa gari na changamoto fulani, awe makini sana kurekebisha yale matatizo ambayo yanajitokeza. Itakuwa vizuri zaidi, hata changamoto ambazo tunazikuta barabarani hatutakuwa nazo, watoto tutafika kwa wakati mzuri ambao unahitajika, kwa sababu chombo viko vizuri, matajiri wanapewa taarifa kwa wakati na watatekeleza kwa wakati. Mimi nawasisitiza sana matajiri, tuwe kitu kimoja, tuendane, itakuwa vizuri zaidi.